Baba, sijui nizungumze lugha ipi ambayo kila mtu ataelewa ninavyotaka muelewe. Lakini nitatumia maneno machache na picha.
Na lengo kuu ni Mungu apewe nini?
Utukufu.
Utukufu. Amen.
Naam. Kwanza ninamshukuru sana Mungu kwa neema ya wokovu na kuunganishwa na madhabahu hii.
Wow. Wow.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninatimiza miezi 8, mwezi wa 12 natimiza miezi 8 toka nimeanza kuabudu hapa. Na ninamshukuru Mungu sana kwa marafiki alionipa. Rafiki yangu Dr. Ndomba pamoja na mke wake Dr. Christy, ambao ndio walinionyesha uzuri wa kazi ya Mungu kupitia madhabahu hii. Nilipokuja ofisini kwako baba mwezi wa 4, nilikuwa nimechanganyikiwa. Basically kila kitu changu kilikuwa kimesimama. Ukiniona na vibe langu la kwenye harusi unaweza ukajua mambo yangu yote yamenyooka. Lakini nilikuwa napitia kipindi kigumu sana. Namshukuru Mungu kwa ajili yako baba, kwa sababu nilipokuja ofisini kwako nilizungumza maneno machache sana. Sidhani kama dakika 2 zilifika. Lakini kwa neema ambayo Mungu amekupa na uwezo mkubwa wa kuelewa yanayojiri katika ulimwengu wa roho, ulinitizama ukataka kufahamu maisha yangu ya kiroho, vijana mjini wanasema nikafunguka. Nilipewa neno la ajabu sana. Baba aliniambia watu wengi wakija kwangu wanakuwa wamekwamishwa na shetani. Lakini wewe aliyekukwamisha ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Na kabla sijafika ofisini kwako tulipokelewa hapa na Apostle Ima. Mungu akubariki sana mtumishi. Ima alinipa neno moja ambalo kwangu mimi lilikuwa jipya sana. Lipo katika Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Sasa tukianzia pale chini, enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Alafu inashuka pale chini, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Biblia ya Kiingereza inasema so that you will be established.
Wow.
Alafu ile ya pili inasema so that you will prosper.
Yeah.
Maana yake prosperity ya kwetu, mafanikio yetu yamejificha katika kuwaamini manabii na watumishi wa Mungu.
Wa Mungu. Amen.
Apostle Ima, sijui kama ulijua ulivyonibadilisha. For me that was a turning point.
Wow.
Kwa sababu nilikuwa najua na kwenda kuzungumza na mtumishi, lakini sio kwa understanding niliyoipata kabla ya kwenda kuzungumza naye. Kwa hiyo nafikiri for me that was a complete mentorship.
Wow.
Kwa hiyo nilipokwenda nilikuwa na utayari 100% plus ya kuamini nitakachoambiwa na kukifuata, kwa sababu everything was in shambles. Kila kitu kilikuwa kimelala.
Wow.
Sijui, yani ni ngumu kidogo kuelewa. Everything is scattered. Yeah? Mimi nafundisha chuo kikuu. Chuo kikuu, ili uwe mwalimu wa chuo kikuu ni lazima uwe umemaliza PhD. Ni lazima, yani si option. Na kipindi hicho nimekuwa nasoma PhD. Basically wakati wewe unaanzisha ile kanisa 2017, mimi nilikuwa naanza PhD. You guys can understand. Yeah? Unaweza ukaona kanisa lilivyojengwa, mimi nilikuwa nasoma tu na shule haijaisha. Sijui kama unaelewa. Sasa ile ilikuwa inanipa stress kwa sababu kazini nilikuwa naandikiwa sasa barua za kutaka nichague na nafaa kufundisha chuo au tukutafutie kazi nyingine. Kwa hiyo ile ilikuwa inani stress sana. Lakini sehemu ya pili ilikuwa inanipa shida. Nafikiri sio kwamba najisifia, lakini wengi mmeona kazi yangu kama mshereheshaji. Kuna namna ninafanya kazi vizuri sana. Lakini mimi nilifikia stage kipindi nakuja kwako nilikuwa na wastani wa kufanya kazi 2 kwa mwezi. 2.
Mbili.
Yes, 2.
Yaani upati kazi.
Kazi hazipo. 2 kwa mwezi. Kwa hiyo kwangu mimi uchumi wangu ulikuwa umeshake, kazini kwangu kuna stress, mambo yangu hayaendi.
Namshukuru sana Dr. Christine aliniita ofisini kwake akaniambia haya mambo yana msingi wa kiroho. Kwa hiyo kuna sehemu utapona. Nikatafuta appointment, bahati nzuri nikafanikiwa, nikakuona. Kwa hiyo ulinipa statement, anayekukwamisha ni Mungu. Statement ya moja kwa moja ni kwamba mahusiano yako na Mungu hayako vizuri. Kwa hiyo nilikaa pale kwako ukanipitisha sala ya toba, na baada ya hapo ukaniambia, ukanipa siku 7. Nenda katika hizo siku 7 ukazungumzia toba, toba. Namshukuru Mungu amenipa mke mzuri sana. Marafiki yangu yuko pale, anaitwa Saburi.
Wow. Wow. Pigia Yesu makofi.
Mke wangu nilipokwenda kumpa hizo taarifa akaniambia, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mshikaji wangu, la kwako la kwetu. Kwa hili tutaenda nalo. Ingawa sikupata maelekezo kwako ya kufunga, mke wangu akasuggest hizo siku 7 tutafunga.
Wow.
Sasa ninavyopenda nyama, ninavyopenda maakuli, sijawahi kufunga. That was my first experience.
Sawa.
Yeah, yani kufunga labda ni ile umechelewa kula, unajua kuna wakati unachelewa kula. Au kazi zimekutinga, unajikuta unakula saa 12. Yeah, sikuwahi kufunga. Kwa hiyo tulifunga siku 7 na nilikuwa mwaminifu sana. For the first 7 days, after tukapumzika siku moja, uliniambia baada ya siku 7 nikutafute. Baada ya siku 7 nikakutafuta, sikuwa na bahati ya kupata. Inawezekana principles za kuzungumza na mtumishi kama umezungumza hapa, inawezekana sikuzifuata. Kwa hiyo tukapumzika na mke wangu siku moja, afu tukafunga siku 3 nyingine. Baada ya hapo mambo yalianza kubadilika kidogo kidogo. Neema zikaanza kushuka. Unapopigiwa simu na baba usiku ni neema ya kipekee sana. Kuna siku nilikuwa nimekaa hapo mbele hapo, baba ukaninyanyua. Sikumbuki ulikuwa unazungumza nini. Ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 5 nakumbuka. Ukasema sijui kwa nini nimeambiwa nizungumze na wewe. Mimi nikasimama pale. Kwanza nilikuwa na sita kwa sababu nilikuwa naangalia kama unaniangalia mimi, lakini sioni kwa nini uongee na mimi. Nilikuwa nimekaa na shemeji yangu hapa karibu, akaniambia mtumishi anaongea na wewe. Kwa hiyo ikabidi ni concentrate. Ukaniambia wewe, nikasema mimi ndio, nikasimama. Ukaniuliza unafanya kazi gani? Achilia mbali ya kazi yako, kazi nyingine. Nikakwambia mimi ni mshereheshaji. Tukaanzia hapo. MC. MC unapigiwa simu, unaambiwa sisi tunataka tufanyie kazi kwa kiwango hiki kidogo. Wewe unasema hutaki kufanya. Kumbe Mungu hajataka uende ukapate kazi kwenye hiyo shughuli, anataka uende ukapate connection.
Connection.
Sasa wakati unaongea na mimi tu ulikuwa ufahamu, lakini pale nilikuwa sina hela. Maana baba alisema halafu unakuwa na kiburi hicho wakati mfukoni huna hela. Nimekaa pale, gari yangu kule nje inapiga taa ya mafuta yameisha.
Taa.
Mfukoni nina shilingi 10,000 ambayo nataka kutoa sadaka.
Sadaka.
Baada ya hapo nitarudi na hiyo taa mpaka nyumbani, sijui tungeishia wapi. Lakini nilikuwa sina hela. Alafu jana yake nimetoka kugombana na mwenyekiti wa kamati ambaye mimi nilizungumza na familia wakanipa advance, halafu yeye anazungumza anaona kama wanalipa hela nyingi hivi. Anataka apunguze ile hela. Mimi nikamwambia ukipunguza ile sifanye na advance sirudishi. Baba akasema, akawa anazungumzia pa kiburi cha mshereheshaji. Sijui kama unaelewa. Yaani you were directly speaking to my soul on that day. And I said this is God. Basi nilipotoka hapa nikamwambia mke wangu, akaniambia ndio uwe na adabu sasa. Kutoka hapo kiukweli kabisa nimekuwa na approach tofauti sana ya kuzungumza na wateja sana.
Wow.
Sana. Basi imeenda, sitamani zungumza maneno mengi sana, lakini vitu viwili ambavyo vimenileta hapa. Moja, nilipokuwa ofisini kwako siku ile graduation, uliniuliza mke wako yupo? Nikasema mke wangu yupo. Anasali hapa. Nikamwambia unakuja naye occasionally sababu kuna sehemu anaabudu. Ila with time naamini Mungu atafanya jambo. Kiunganisha neema ya wokovu aliyokuwa nayo kwa muda mrefu. Jana umewawekea mkono watu waliokuwa nahamia hapa, na yeye ni mmoja wapo.
Wow. Hebu mpigie Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Celebrate Jesus.
Amen. Glory be to Jesus. Amen.
Kwa hiyo kwangu mimi Ni furaha sana. Leo niko na familia yangu yote hapa.
Wow.
Watoto wangu wote wako hapa.
Wow.
Basi ikaenda kazi zikaanza kuonekana. Mwezi wa 5 mwishoni nilishinda tuzo ya mshereheshaji bora Tanzania.
Pe Yesu makofi mengi.
Celebrate Jesus.
Wow.
Na kama hiyo haitoshi, sasa naanza kutoa picha. Nisema picha zitapunguza maneno.
Sawa.
Mwezi wa 11 juzi hapa nikashinda tuzo yenye heshima sana Tanzania ya mshereheshaji bora kwenye corporate pamoja na ceremony.
Wow. Mimi nakuombea mwaka huu unapoisha, mwakani na uwe na shuhuda kubwa za namna hii.
I pray for you. This year as it ends, next year you should have a big testimony like this.
Wa baba, vijana, wa mama, watoto, kila mmoja.
Men, women,
Nitaandaa mwakani ibada ya mwisho kama hii iwe ni shuhuda ya matendo makuu.
I will prepare a service like this.
Na kila mmoja sehemu mbalimbali duniani watakuja hapa waonyeshe mambo makubwa Mungu aliyowafanyia
And everywhere from the world I will come here to show the
Amen.
kama haya unayoyaona.
great things that God has done like this.
Na kama hii haitoshi baba, mwezi wa 12 huu ulioisha, jana nimefanya harusi yangu ya mwisho ya mwaka. Ilifanyika Serena pale.
My God.
Mwezi wa 12 nimefanya jumla ya kazi 16.
Jesus Christ. Nani anaweza kusimama akampa Yesu makofi?
Celebrate Jesus.
Huyu ni mtu anayekuambia kwamba milango yake ilikuwa imefunga.
This is the person that is telling us that her gates were closed.
Kazi 16.
Kazi 16.
16 were.
Ikiwa ni pamoja ya kazi ya Pastor Japhet na mke wake.
Wow.
16. Na ni mchanganyiko wa corporate pamoja na harusi.
Unajua unaposema corporate watu hawaelewi.
Corporate ni kazi ambazo zinakuwa na mgeni rasmi, kama nilivyofanya ile ya graduation ya kazi rasmi za kiserikali kwa hiyo nimefanya.
Kazi rasmi za kiserikali, kwa mfano za kiserikali. Si unampa Yesu makofi eti?
Lakini hiyo ikiwa ni sehemu ya kwanza, ile PhD iliyokuwa na ukubwa wa hili kanisa imeisha.
Hey, hey. Hebu mpe Bwana makofi.
Clap your hands for the Lord.
Naona mwaka 2025
I see 2025, December, a date like today.
mwezi wa 12 tarehe kama ya leo, wengi wakiwa na shuhuda kubwa za kutisha.
Many people with big testimonies that are wondrous.
Wengi wakiwa na shuhuda kubwa za kutisha.
Many people with big testimonies that are wondrous.
Kama unaamini wewe ni mmoja wapo, sema amina hadi mwisho wa sauti yako.
If you believe that you're one of them, say amen to the end of your voice.
Hii kazi hapo ilipo imefanywa wanaita loose binding. Kwa hiyo imeshakusanywa, nishafanya presentation kwenye level ya idara, imeshaenda kwa external. Sasa hivi ninasubiri itoke kwa external nifanye presentation ya mwisho. Ya, baada ya hapo tutakuwa inaitwa Viva, Viva, madaktari wanajua. Itakuwa ndio rasmi nimeongeza idadi ya wasomi kwenye nchi, Dr. Ruben Ndimbo.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Wow.
Wow.
Baba, nakushukuru sana kwa miongozo, kwa mentorship,
Amen. Amen.
kwa maombi, lakini zaidi kwa mafunzo ambayo ninayapata hapa sana.
Amen.
I'm very comfortable.
Amen.
Uliponipa nafasi ya kwenda kutubu, nilisoma vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ni cha mahusiano yangu na Mungu.
Wow.
Kitabu cha pili kilikuwa kinazungumzia nidhamu za kiroho. Na kitabu cha tatu cha namna ya kutoa sadaka.
Wow.
Zamani nilikuwa sina uelewa wa kutoa sadaka. Kwa mfano, nilikuwa nikibahatika kutoa 10% ile fungu la 10 tithe. Nilikuwa nachukua napeleka kwa watoto yatima. Lakini niliposoma kwenye kitabu ulichoandika, ulizungumza kwa uwazi ukasema Huwezi kutoa fungu la kumi kupeleka kwa yatima, kwa sababu sadaka ya yatima.
Kwanza mnatakiwa mjue ulimwengu wa roho ulipofika,
One thing you should know, the spiritual realm where it has reached, many agents,
maajenti wengi wanatumia nyota za watoto yatima.
they use stars for the orphans.
Mnaona watu wanawajengea yatima.
You see people building for the orphans.
Mnaona watu wanawapa chakula yatima.
You see people giving food to the orphans.
Wanawakusanya mamia na mamia.
They gather them 100 and 100.
Utajiri wao haujulikani sosi yake ni nini.
Their wealth is not being confirmed, their sources.
Mwenye ufahamu na aelewe kitu nasema.
One that has an understanding should understand what I am saying.
Adui kwa kuwanyima watu wengi baraka za kimungu
The enemy has stopped people from getting blessings from the Lord,
amewazuia wasipeleke mafungu ya kumi makanisani.
has stopped them to not take tithe to the church.
Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani,
The Bible says, bring complete tithe to the church.
ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani kwangu.
So there should be enough food in my house.
Hajasema kwenye nyumba za yatima.
He didn't say in the house of orphans.
Alafu anasema mkanijaribu kwa njia hiyo,
He said, test me in that way
muone kama sitawafungulia milango.
to see if I will not open the gate.
Kwenye kitabu kile nimesema kitu cha muhimu sana.
Naam.
In that book, I've said something very important.
Nikasema kila sadaka ina baraka yake.
Every offering has their own blessing.
Sadaka ya kumi ina maelekezo yake na baraka yake.
A tithe has its own instruction and a blessing.
Sadaka ya wajane na yatima ina baraka yake na maelekezo yake.
A tithe for orphans has also instructions and blessings.
Sadaka ya shukrani kibibilia ina baraka yake na maelekezo yake.
A thanksgiving offering also has its own instruction and blessings.
Huwezi pata baraka ya sadaka kama hujafata maelekezo kamili ya sadaka hiyo.
You cannot get blessings of the offerings if you've not followed the instruction of that offering.
Mwenye ufahamu aelewe nilichosema.
Kwa hiyo vile vitabu vilinielekeza vizuri. Ukaribu na Mungu unawekwa kwenye maombi na kufunga. Siku hizi angalau na mimi nina mwili kama wa Dr. Ndomba na Apostle Ima. Kwa mbali naweza nikavaa suti zangu hata za zamani zilizokuwa hazinitoshi. Na sijawahi kufunga tatu kavu, this time ninajiona mpaka nimesimama hapa ni neema tu.
Mpige Yesu makofi.
Neema kwa kweli.
Clap your hands for Jesus.
Ndomba ni tunakaa naye ofisi moja, anajua ninavyokunywa maji. Lakini kukaa siku tatu sijanywa na kula, kwangu mimi naamini ni ukomavu wa kiroho zaidi.
Na Dar es Salaam hii na joto hili na kiu hii.
Yeah. Naam. Kitabu kingine nilichosoma ni cha jana, nilikuja nilivyokuja nilikuwa nimekiacha nyumbani lakini nikakinunua tena hapo nje, kile cha
Viwango vya matengenezo ya kiroho.
viwango vya matengenezo. Exactly. Mle ndani kuna statement moja iko clear, iko very clear kwamba 99% ya mikwamo yetu inasababishwa na kuvurugika kwa mahusiano yetu na Mungu.
Wow.
Yaani kwa lugha ya kawaida ni kwamba tatizo lolote linalokukwamisha ni kwa sababu kuna sehemu katika mahusiano yako na Mungu hakijaenda sawa. Na mahusiano na Mungu kama ulivyosema yanapatikana kwenye kuomba na kufunga, kwenye utoaji wa sadaka sahihi na stahimilifu, lakini pia kuna mambo ya kuomba na kukaa karibu na watumishi, watu ambao mnasali nao pamoja ili kuendelea kukua kiroho. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa neema ambayo ametupa kama familia. Nimekuja na mtoto wangu wa kiume anaitwa Benaya, amepata straight A's zake za darasa la 7. For me it was an amazing information I got ever katika maisha haya.
Wow.
Mungu aendelee kutubariki. Baba, nakushukuru sana.
Mpe Yesu makofi mengi, asante sana.